Watumishi tunaomba mshuhudie kuwasili kwa tuzo zetu.
Ni mapokezi ya tuzo za kimataifa za utalii za World Travel Awards hapa katika ofisi za makao makuu ya Wizara ya Maliasili na Utalii zilizopo katika mji wa serikali eneo la Mtumba mkoani Dodoma. Tuzo hizi zinapokelewa na Waziri wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Pindi Chana akiwa na watendaji, management na watumishi wa wizara hiyo pamoja na wadau wa sekta ya utalii nchini. Na hapa Waziri Chana anatoa neno baada ya kupokea tuzo hizo.
Tuzo zimefika nyumbani. Kwa hiyo mjipigie makofi mengi sana, kwa sababu haya matunda yote ni kutokana na teamwork ambayo tuko nayo. Kwa watendaji tunamshukuru KM NKM kwa kuongoza hilo gurudumu hata leo tuzo hizi zimepatikana. Faida za Tanzania kushinda tuzo hizi ni kama zifuatazo, ziko nyingi na nitazitaja. Kwanza ni kuvutia watalii wengi zaidi. Tuzo hizi zinaitangaza Tanzania kimataifa kama kituo bora cha utalii barani Afrika, ambapo zitawezesha kuvutia watalii wengi zaidi, hususan kutoka masoko ya utalii ya kimkakati na masoko yanayochipuka. Kwa hiyo tunapimwa sisi kwa matendo yetu. Maana watu waliulizwa tutawajuaje? Sio wote wanaosema utalii utalii ndio wenye mambo bora. Tutawajuaje? Tutawajua kwa matunda yao, tutawajua kwa matokeo yao. Na sisi matunda yameonekana kupata hizi awards. Sasa tutajuaje kama hawa watu ni wanachapa kazi, wanafanya kazi bora? Kwa matunda yao. Tutawajua kwa awards zao wanazopewa, na sisi leo tumepewa award. Kwa hiyo faida nyingine ni kuongeza pato la taifa. Sekta ya utalii ni moja ya chanzo kikuu cha mapato ya Tanzania. Kuongezeka kwa idadi ya watalii huenda sambamba na kuongezeka kwa mapato, ikihusisha upatikanaji wa fedha za kigeni, yani foreign earnings. Mapato hayo husaidia katika utekelezaji miradi ya maendeleo ya taifa, mathalan uboreshaji wa miundombinu, huduma za afya na elimu na maeneo mengine katika ustawi wa jamii. Hivi vyote vinahitaji mapato na utalii unaleta mapato ya uhakika. Lakini faida nyingine ni kuongezeka kwa fursa za ajira. Sekta ya utalii inachangia katika kutoa fursa mbalimbali, hususan kupitia sekta binafsi kama huduma za malazi. Watu wanalala, vijana wanapata kazi za shughuli mbalimbali kwenye hotels, kwenye restaurant, migahawa ya chakula, kusafirisha watalii na huduma nyinginezo katika mnyororo wa thamani wa utalii, tourism value chain. Ushindi huu utawezesha kuongezeka fursa zaidi za ajira na hivyo kuongeza vipato vya kiuchumi kwa wananchi. Lakini faida nyingine ni kuimarisha shughuli za uhifadhi. Kwa kuwa vivutio kama hivi Mlima Kilimanjaro na Hifadhi ya Taifa Serengeti vimetambuliwa kwa ubora wake, hii inaleta hamasa ya kuendelea kulinda na kuhifadhi rasilimali zetu za utalii. Ushindi huu ni ukumbusho kwa wote kuhusu umuhimu wa uhifadhi wa mazingira, misitu, ambapo serikali itaendelea kusimamia sera za uhifadhi endelevu na kutangaza vivutio vyetu vya utalii. Kuna wakati nilikuwa ziara huko vijijini, nikawaambia watoto hifadhi zetu ni muhimu. Mnakumbuka wakati tunasoma shule za msingi tunaimba mbuga za wanyama Tanzania, ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro, Manyara. Dr. Samia oye! Mnakumbuka eh? Sasa haya mambo irudi mniunge mkono wakati naimba.
Kutoka Dodoma, mimi ni Fadhili Akida na hii ni Daily News Digital.
Ni kwa faida ya Watanzania wote. Kwa hiyo nawapongeza sana watumishi wenzangu, dhamana mliopewa ni kubwa ya kulinda uhifadhi wa taifa. Kwa hiyo wote kwa vitengo vyenu mna role ya kuplay na mnafanya vizuri sana.